Baada ya fununu kusemekana kwamba Diamond na Zuchu wameachana, safari hii wameweza kutupia kipande cha video wakiwa pamoja wanaimba kama kinavyoonekana hapo kwenye picha. Kipande hicho cha video ni kipande ambacho kinatokana na wimbo wao mpya ambao wameufanya kwa sasa unaojulikana kwa jina la Raha, ambapo kipande hicho ni kinatoka kwenye video ya wimbo huu ambao umefanyika kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Ikumbuke kwamba Zuchu aliweza kudai kwamba aliondoka kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweza kumtambulisha mwanadada Sala, ambaye kwa maelezo ya Diamond adai kwamba ni mwanamke ambaye alimpenda sana, lakini baadaye aliweza kuacha naye na kumfanya aweze kuandika wimbo akamwambia. Katika utambulisho huu ndipo ambapo Zuchu aliweza kukasirika na kudai amemfedhehesha na kumdhalilisha kwani amtambulishe mwanamke wake wa zamani, kwa kuwa Diamond alidai kwamba ni mwanamke ambaye alimpenda sana mpaka kupelekea kuandika huo wimbo, na ndipo baadaye kukawa hakuna mawasiliano tena baina ya Diamond lakini pia na Zuchu. Lakini baada ya wiki kadhaa kupita ndipo ambapo wameonekana wawili hao kwamba wapo pamoja tena baada ya kutambulisha wimbo wao unaojulikana kwa jina la Raha, huku wengi wakidai kwamba walijua kabisa kwamba wawili hao hawawezi kuachana kwa kuwa ni watu ambao wanapendana sana na hamna mtu ambaye anaweza kuwatenganisha. Lakini kwa kipindi kile ilionekana kwamba pengine wawili hao walidai wameachana, zilikuwa ni kiki ili waweze tu kupushi wimbo wao huu ambao unajulikana kwa jina la Raha. Hadi sasa Zuchu na Diamond wamefanya nyimbo 4 wakiwa wawili tangu Zuchu aweze kutambulishwa kunako record label namba 1 barani Afrika ya WCB Wasafi, huku wimbo wa Raha ndio unakamilisha orodha hiyo ya kuwa ni wimbo wa 4 toka waanze kuimba wawili hao, ambapo waliweza nyimbo zote zilikuwa zikipokelewa kwa mapokezi makubwa zaidi. Lakini tuangalie, je, huu hapa utapokelewa kama zilizopokelewa nyingine ambazo zilishapita? Kama ni hivi basi haina shida, wote wawili wanaweza kuendelea tu na mahusiano yao ya kimapenzi, kwa kuwa wengi wanafurahia sana kapo lao, huku wengi wakidai kwamba hiyo kapo ya Diamond na Zuchu ni kapo ambayo imetengenezwa ili kuweza kupush kazi zao za muziki.